Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Fasubhana alladhi abraza min hadratil imtinan ma ya'jizu an wasfihi al-lisan wa yaharu fi ta'aqquli ma'anihi al-janan. Maulana Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habshi katika jumla ya maneno yake katika Simtu Durar kumtaja mtumi na kutueleza cheo cha mtumi na kutuarifisha daraja ya mtumi, alituambia fa subhana alladhi abraza min hadrati al-imtinan. Basi utakatifu wa mawi kosa lake Mwenyezi Mungu alotakasika hana jinsi ya makosa. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba abraza, alidhihirisha min hadrati al-imtinan, katika hadhara ya imtinani, hadhara ya zema. Ali al-Habshi katika maulidi yake utaona ametaja hadharat, hadratul ihsan, hadratul imtinan, ametaja awalim, alamil khafa, alamil dhuhur, na hizi zote mwenyewe ina usiri nazo. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alodhihirishwa kutoka katika hadratil imtinan ya wema, amekidhihirisha kitu gani? Ma ya'jizu an wasfihi lisan, kitu ambacho kwamba ulimi hawezi kukisifu. Mtume kila ukijaribu kumsifu wewe utaona bado sijafika kumsifu. Wayaharu fi taaquli maanihi aljanan, na nyoyo zatoshea za tahayari kwa kutaja maani yake, kwa ajili kila moyo ukimfikiria bwana kama huyu humpati mwisho wake. Ndio katika kasida nyingine akasema nini? Bimabdahu hara alkhalqu kaifa intihauhu, ule mwanzo wake watu walishtuka, ikiwa mwanzo ni namna hii, je mwisho atakuwa namna gani? Watu wote pengine hutarajiwa mwisho wao, lakini mtume alipoonekana ile mwanzo wake alipoanza, watu walisema huu mwisho wake utakuwa ni wa ajabu. Na kwa nini usiwe ni wa ajabu na yeye ni mtume? Na kwa nini usiwe ni wa ajabu na yeye ni Habibur Rahman, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alimwambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya ambayo kwamba yasomwa kila siku, maarufu kwa kila mtu, lakini ndani yake kuna maani kila siku yatajaddad, tatajaddadu almaani, maani ya mapya. Kila ukiisoma waona raha zaidi, kwa kuwa ni aya ilomtaja mtume. Na wakati wowote akitajwa mtume furaha huzidi. Idha dhakarnahu fil masmar yatibu samar. Ukiona hafla yako si mzuri, basi mtaje mtume. Ukiona nyumba yako si mzuri, basi mtaje mtume. Ukiona moyo wako si mzuri, basi mtaje mtume. Kwa ajili kwa kutajwa mtume yatibu samar, yale majlisi yabadilika. Watu kama hawa na zaidi ya hawa, kuwe sherehe ni nyingine isokuwa ya mtume haitokuwa na raha namna hii. Alika watu mamilioni ya watu, lakini ikiwa sherehe yao haifungamani na mtume, basi utaona ile sherehe pamoja na watu wengi wote hao, lakini haina ukundufu katika moyo, kwa ajili hajatajwa Habibul Qulub. Na Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Kwanza kusema inna, kwa Mwenyezi Mungu hataki taukid.
Mambo yake ya hakika tu. Kwa nini Mwenyezi Mungu tuambia inna hakika? Hakika ya nini? Hakika tunataka mimi na wewe, lakini hapa ni kutufahamisha kwa hili jambo ni muhimu na wewe usilikose. Ikiwa mimi mwenyewe nimejitolea nikakwambia inna Allaha, akajiita tena kwa lile jina ambao kwamba ahabu asmaihi, hal ta'lamu lahu samia, akatijaja kwa jina lile, angalimwambia inna rabbaka, inna rahmana, inna lataka, inna Allaha, tena akasema wa malaikatahu, na malaika wake. Alidhafatu tadullu ala tashrif, malaika wake. Sema inna Allaha wal malaika yusalluna, wa fi'lu mudhari, wamswalia, si wamemswalia wala watamswalia, bali wamswalia. Sasa walianza lini kumswalia? Baada ya kuzaliwa, baada ya kutumilizwa, kabla ya kuumbwa. Fikiria wewe, Mwenyezi Mungu na malaika wake walianza lini kumswalia mtume? Walianza pahali ambapo kwamba labtidaa, hakuna kuanza. Huwezi kupata mwanzo wa wakati Mwenyezi Mungu alipoanza kumswalia mtume. Kwa ajili sisi katika madhahabu yetu al-Ash'ira twasema kalamuhu kawasfihi alqadimi lam yuhdith almasmu'a lilkalimi. Mwenyezi Mungu kalamu yake ni kama sifa yake, kalamu yake ni qadim, sifa yake ni qadim. Kwa hivyo kumswalia mtume ilikuwa ni qadim. Kila unapofikiria ndipo pahali alipoanza Mwenyezi Mungu kumswalia mtume, sipo, bali mtume ameswaliwa na Mwenyezi Mungu kabla ya kila, kama alivyokuwa Mwenyezi Mungu ni kabla kulli shay'in, na mtume aliswaliwa kabla kulli shay'in. Kwa ajili Mwenyezi Mungu asema yusalluna, wanamswalia ala nabi mtukufu wa daraja. Wassalatu min Allahi rahma, na ikiwa Mwenyezi Mungu na mtume wamswalia, Mwenyezi Mungu na malaika wamswalia mtume, ni maana kuwa sala kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni rahma. Na mtume Mwenyezi Mungu akamwambia wama arsalnaka, kwa ajili ile rahma ya yusalluna, kila siku wamswalia. Mwenyezi Mungu akamwambia wama arsalnaka illa rahmatan. Mwenyezi mtume mwenyewe akajisifu akajitwambia innama ana rahmatun, mimi ni rahma. Rahma ya hakika ni mtume. Kabla ya kuumbwa kina Adam walipata rahma kama hii, kina Nabii Ibrahimu walipata rahma kama hii, mitume wote walipata rahma kama hii. Baada ya kuzaliwa au wakati wa kuzaliwa, rehma kama hii waliipata binadamu. Baada ya kuzaliwa rehma hii waliipata binadamu. Baada ya kufa rehma hii tumeipata, mpaka leo tuko na rehma kama hii. Na baada ya kuondoka ulimwenguni ndio rahma itazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa sisi tutaondoka duniani tutakwenda akhira, ukumbuke rahma itakayokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utathubutisha hakika kuwa Mtume ndiye rahma. Ikiwa hapa pengine hujathubutisha, lakini wakati tuko kesho katika mauqiful qiyama, kisimamo cha kiyama, basi wakati huo ndio tutathubutisha kuwa Mtume ni rahma. Itafika wakati mambo yametatizana, khalaika hawajui waelekee wapi, watamlekea Nabii Adam. Nabii Adam ataambia mimi siwezi kumkabili Allah kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghadhiba yau al-yawma ghadaban lam yaghlab qablahu, leo amekasirika hasira ambayo kwamba hajaonekana akikasirika mfano wake. Watakwenda kwa Nuh, watakwenda kwa Ibrahim, watakwenda kwa Musa, wataenda kwa Isa, wataenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufika kwa Muhammad sayyiduna wa habibuna, Mwenyezi Mungu mtume hatowaambia kuwa Mungu leo amekasirika hasira mbovu. Mwenyezi Mungu ataambia ana laha, ana laha, mwenyewe ni mimi Bwana. Alikuwa mkizunguka, lakini alikuwa nikirudi murudi, nikiwasubiri murudi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda kwa Mwenyezi Mungu asujudu sijda ambayo kwamba haijaonekana mfano wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Mtume, irfa ra'sak wasal tu'ta Washfa' tushaffa. Inua kichwa chako, omba utakalo tukupe, taka shufaa na sisi tutakupa shufaa. Kwa nini mtume hakusema siwezi kwenda kwa Mungu kwa ajili Mungu leo amekasirika, hasira ambayo kwamba hajajaliwa kukasirika? Lilomfanya asiseme lile ni kwa yeye ni rahma, tena ni rahmatan lilalamin. Na mtume baada ya kuwa ni rahma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul Qudsi maarufu, Mwenyezi Mungu asema sabakat rahmati ghadabi, sabakat rahmati, hasira zangu zimetanguliwa na rahma zangu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekasirika, hakuna mwenye kuziteremsha hasira ila rahma, na rahma yenyewe ndiye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio rehma ambayo kwamba peke yake hutoipata mfano wake. Ndio akamwambia inna Allaha wa malaikatahu, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana wampatia rahma. Na mimi na wewe tukitaka rahma ni tuwe karibu na Mtume, tumpende Mtume, tumfuate Mtume, tumsifu Mtume, tumsherehekee Mtume, tumtangaze Mtume. Hapo ndo na sisi tutaingia katika rahma ya Mtume. Kwa ajili Mwenyezi Mungu hakukoma hapo, alituambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu. Na nyinyi mkitaka hiyo rahma, rahma kama hiyo hamuwezi kuipata mpaka na nyinyi mujitolee. Lakini wakahutubiwa ya ayyuhalladhina amanu, wale wenye imani. Kumswalia Mtume ataka imani. Ulimi wako kuweza kumswalia Mtume atakana imani iliyoingia ndani ya moyo. Kambwa ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu akazungumza na wale muuminin. Utaona muuminin akitajwa Mtume hufurahi na huku akimswalia. Ndio Mtume naye akashangaa, mtu atakuwa vipi ni mu'min leo aniswaliwe kisha asiniswalie, au nitajwe kisha asiniswalie? Akatwambia albakhilu man dhukirtu indahu, si bakhili wa pesa, si bakhili wa kutoa, ni bakhili wa nafsi yako. Bakhili, ukimtaka kumjua mtu ni bakhili wa nafsi yake, mtu ni hasidi wa nafsi yake, mtu ni dhalimu wa nafsi yake, ni yule ambaye kwamba atamsikia Mtume akitaja kisha simswalie. Utaona watu wale muhibina nabi, akitajwa Mtume wao humswalia, ima kwa sauti au kwa ndani ya moyo au kwa kushiria, lakini alhasil haikosekani swala kwa ajili wataka kuingia katika rehma. Ndio akamwambia sallu alayhi, enyi muloamini mswalie, wasallimu taslima. Katika salimu imewekwa taslima, katika sallu haikuwekwa salatan. Kalikuwa sallu alayhi salatan wasallimu, kwa ajili swala haiwezi kuambiwa swalatan, kwa ajili Mwenyezi Mungu mwenyewe ashamswalia. Hakuna swala ambayo kwamba utaileta kubwa zaidi kuliko swala ya Mungu kumswalia Mtume. Lakini taslim tumewakiwa uhuru, salimu alayhi wasallimu taslima, msalimueni mtakavyo. Salamu alayka zainal anbiyai, aswala siyai, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Una uhuru kumswalia, kumsalimia, lakini swala hatukupawa uhuru kwa ajili haitokuja lafdhi ambayo kwamba lafdhi hiyo itakuwa kubwa zaidi kuliko lafdhi ya Allah Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia inna Allaha wa malaikatahu, ndo hatukuambiwa sallu alayhi salatan. Na sisi ilipokuwa Mwenyezi Mungu ashamswalia na malaika wake washamswalia, ikawa hatuwezi tena kumswalia, ikawa ile swala twampa tena kazi Mungu, twamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma salli alayhi, sallallahu ala Muhammad, twamregesha mwenyewe, ya Rabbi, hatuna lafzi ya kumswalia mtume baada wewe ushamswalia, kwa hivyo endelea wewe kumswalia. Sallu ala nabi. Hii ni baraka ya mtume, na haya ni matukufu ya mtume, na mtume bado ni mtukufu na atakuwa mtukufu na atazidi kuwa mtukufu. Hakuna lahza ya pita katika ulimwengu ila lahza kama ile mtume apanda daraja.
Hakuna nukta inayopita ila nukta kama ile mtume apanda daraja, daraja ambayo kwamba haina mfano. Leo kama tutagoma sote tusimswalie mtume, tuseme tufanye mgomo, hatutaki kumswalia mtume, inna Allaha wa malaikatahu, na madamu maneno yake yako na swala bado iko. Hebu mfikirie kiumbe kama huyu, ma yajizu an wasfihi lisan wa yaharu fi taaquli maanihi. Hebu fikiria swala zote tangu hakuja umbwa mpaka kumeumbwa mpaka sasa mpaka akhiru zaman, zote aende apatiwa bwana mtume. Mtume kama huyu daraja yake iko namna gani? Je, wewe waweza kuikisia daraja ya mtume mpaka ukatwambia basi kumswalia mtume? Kuna mmoja alionekana kumswalia mtume kwa mayowe, mwenzake akamwambia, ah bwana hebu punguza. Akamwambia tekana futi ngapi? Akatakana tuambie kuna futi ngapi za kumswalia mtume. Ile shauki yako inapokupa kumswalia mtume, mswalie tu. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya mtume. Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu kwa baraka ya mtume. Na utaona muhibina wa mtume wote wafurahi kwa ajili ya mtume. Na ukimwona mtu amekasirika kwa ajili ya mtume, basi huyo muombe Mungu ingawa afurahike kwa ajili ya mtume. Manake ukitofurahika kwa ajili ya mtume, utafurahika kwa ajili ya nani wewe? Leo mtume akitajwa wewe ukikasirika, leo wewe ukitajwa utakasirika, utafurahika? Mtu wewe tu akutajwe kwa uzuri, akusifu kwa uzuri, utafurahika au utakasirika? Bila shaka utafurahika. Lakini kwa nini akitajwa mtume wakasirika, ukitajwa wewe wafurahika? Maana wewe mbora kuliko mtume. Mwenyezi Mungu atupe baraka za mtume, na waloweka majalisi kama haya Mwenyezi Mungu awabarikie. Mzee wetu Sheikh letu Sheikh Salim bin Ahmad, ambao kwamba nyanja zake majali yake kwa mtume ni marefu na ni makubwa, Mwenyezi Mungu ambarikie, na inshallah kwa baraka za mtume na yeye Mwenyezi Mungu atampa baraka na atamuongezea na atampa istikama na atamuweka amuhifadhi, na kila mwenye kushirikiana na yeye Mwenyezi Mungu insha Allah Taala awahifadhi. Na sote tuliohudhuria tumekuja katika hadhara za Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hadhara ambazo kwamba Alilhabshi kwambia ba tughfar bi jami'u dhunub, ba tustar bi jami'u uyub, ba zote madhambi, aibu. Kwa hivyo tumekuja katika jalsa za Mtume, twataraji hatutotoka ila na sisi tumekurubia kwa Mtume, tumekuwa karibu na Mtume, salamu zetu amezisikia Mtume. Baada ya kuzisikia si tu na Mtume akatujibisha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaykum.